Na katika taarifa nyingine, uwanja mpya wa ndege wa Istanbul ulifunguliwa Jumatatu, huku serikali ya nchi hiyo ikidai kuwa utakuwa uwanja mkubwa zaidi wa ndege kuliko yote duniani. Mradi huo ulikuwa mmoja wa miradi mikubwa ya Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki uliogharimu dola bilioni 12 kwa lengo la kuifanya Istanbul kuwa kituo kikubwa cha usafiri kinachounganisha Ulaya, Asia na Afrika, na pia kufanya shirika la ndege la Uturuki kuwa moja ya mashirika makubwa duniani. Baadhi ya maelezo muhimu kuhusu uwanja huo ni: ifikapo mwishoni mwa mwaka, uwanja huo utakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 90 kwa mwaka na kuufanya uingie katika orodha ya viwanja vitano vikubwa duniani. Mwaka 2017 uwanja wa Atlanta wa Marekani ulikuwa unashika nafasi ya kwanza duniani kwa kuhudumia abiria milioni 104 kwa mwaka. Beijing ilishika nafasi ya pili na abiria milioni 95.7, Dubai ya tatu na abiria milioni 88.2 na kufuatiwa na Tokyo, Japan na Los Angeles, Marekani. Barani Ulaya, London Heathrow inashika nafasi ya saba ikifuatiwa na Charles de Gaulle Paris na baadaye Amsterdam na Frankfurt.